Jeshi la Polisi mkoani Arusha katika kuhakikisha linakomesha matukio ya ajali kuelekea mwishoni mwa mwaka katika mkoa huo limeendelea kutoa elimu kwa madereva na kuwafungia leseni za udereva madereva watano kwa makosa mbalimbali. Akitoa taarifa hiyo hii leo Novemba 16, kamanda wa polisi mkoani Arusha, kamishna msaidizi wa polisi ACP Justin Masejo amesema kuwa madereva hao wamefungiwa leseni zao kwa muda wa miezi 3 hadi 6 kwa makosa mbalimbali ikiwemo ulevi, mwendo kasi, kusababisha ajali, wenye makosa yanayojirudia rudia pamoja na wale ambao wanayapitia magari mengine sehemu ambazo zimekatazwa kisheria. Kamanda Masejo amebainisha kuwa jeshi hilo limefanikiwa kutoa elimu katika nyumba za ibada, stendi za mabasi, mashuleni, vijiwe vya bodaboda pamoja na masoko ambapo jamii hiyo imepata uelewa wa kutosha kuhusiana na sheria mbalimbali za usalama barabarani.
Kuelekea mwisho wa mwaka, Jeshi la Polisi Mkoa wa Arusha limejipanga vyema kuhakikisha tunapunguza au kumaliza kabisa matukio ya ajali za barabarani. Jeshi la Polisi mkoani hapa linaendelea kutoa elimu kwa madereva, watembea kwa miguu, makundi mengine ya watumiaji wa barabara pamoja na kufanya operation ya kuwakamata na kuwachukulia hatua madereva wote ambao wanakiuka sheria za usalama barabarani. Katika operesheni hiyo ambayo ni endelevu, Jeshi la Polisi mkoani hapa tumewafungia leseni za udereva jumla ya madereva watano kwa makosa mbalimbali ikiwepo ya ulevi, kusababisha ajali, mwendo kasi na wenye makosa ya kujirudiarudia. Kwa upande wa elimu, Jeshi la Polisi mkoani hapa tumefanikiwa kutoa elimu katika nyumba za ibada, stendi za mabasi, mashuleni, vijiwe vya bodaboda pamoja na kwenye masoko ambapo jamii imepata uelewa wa kutosha kuhusiana na sheria mbalimbali za usalama barabarani. Aidha, tunatoa onyo kwa madereva wote kuwa hatutasita kuendelea kuchukua hatua kali kwa wale wote ambao wanakiuka sheria za usalama barabarani. Aidha, tunaomba wananchi wote kuendelea kutoa taarifa za watu wote wanaovunja sheria za usalama barabarani, ikiwa ni pamoja na kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu ili mkoa wetu uendelee kuwa salama hususan katika kipindi hiki cha mwisho wa mwaka.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.